MCL Digital. Mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA imeingia katika mkwamo kwenye hatua kadhaa za usajili wa namba za utambulisho wa taifa na vitambulisho hivyo kutokana na itilafu ya huduma za kimtambo. Hali hiyo inayoathiri usajili wa laini unaoendelea kwa mfumo wa alama za vidole ina maana kwamba watumishi wa NIDA hawawezi kuingia kwenye mfumo wa mtandao taarifa za watu wanaohitaji namba na baadaye vitambulisho. Mwananchi imedokezwa kuwa huduma za mtandao zilianza kuingia dosari Jumanne wiki iliyopita, zimekwamisha upatikanaji wa namba kwa watu ambao laini zao za simu zimefungiwa kutokana na kutosajiliwa. Juzi mkuu wa kitengo cha mawasiliano na hifadhi hati wa NIDA Thomas Nyakabengwe alipoulizwa kuhusu changamoto hiyo alisita kutoa ufafanuzi, akiomba kuwasiliana na idara ya masuala ya TEHAMA. Jana waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene alikiri kuwapo kwa changamoto hizo za kimtandao tangu jioni ya Februari 13 mwaka huu, akisema tatizo si malipo kwa mkandarasi bali ni tatizo la kiufundi linaloendelea kufanyiwa kazi. Simbachawene alisema taarifa za awali alizopata kutoka NIDA ni kweli kuna tatizo tangu Alhamis na jitihada za kurejesha huduma hiyo zinaendelea kwa ushirikiano na wataalam kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Meneja uhusiano na habari wa TTCL Puyo alikiri kwamba NIDA ni wateja wao, lakini akasema hana taarifa kuhusu changamoto za kimtandao. Sasa kwa mujibu wa taarifa iliyopo kutoka tovuti ya NIDA, uchukuaji alama za kibaiolojia ni moja ya eneo linalotegemea hitaji la mtandao wakati wa hatua za usajili wa namba. Hatua hiyo inajumuisha upatikanaji wa taarifa za mwombaji katika mfumo, uchukuliaji wa alama za vidole, picha na utiaji saini ya kielektronic, huku mwombaji akitakiwa kufika katika ofisi za NIDA au kituo cha usajili akiwa na nyaraka halisi kuthibitisha uraia na umri wake. Hadi kufikia Januari 12 mwaka huu, laini milioni 10.3 zinazomilikiwa na watu milioni 3.2 zilikuwa kwenye hatua ya uhakiki kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano kwa umma wa TCRA Frederick Ntobi aliahidi kufuatilia idara husika inayoweza kufanya uchambuzi wa athari zinazotokana na changamoto hiyo. Kwa mujibu wa TCRA, hadi kufika Februari 12 mwaka huu, tayari jumla ya laini milioni 32.9 zilikuwa zimesajiliwa kwa mfumo wa alama za vidole, ikiwa ni sawa na asilimia 75.3 ya laini za simu milioni 43.7 zilizounganishwa mitandaoni. Aidha, laini milioni 7.3 zilizimwa tangu Januari 20 hadi Februari 12 mwaka huu, na tayari watumiaji wa laini milioni 1.7 wamerudisha laini zao kwa kusajili kwa alama za vidole, hatua iliyopunguza idadi ya laini zilizozimwa kubakia milioni 5.5. Alisema hadi sasa kuna idadi ya laini milioni 10.8 hazijasajiliwa zikiwa zinamilikiwa na takriban watu milioni 3.5. Kabla ya TCRA kuanza kuzima laini ambazo hazikuwa zimesajiliwa kwa mfumo huo, baadhi ya wananchi walionekana kulalamikia mara kadhaa kasi ndogo ya utoaji wa huduma za NIDA, lakini serikali ilitupia lawama wananchi kwa uzembe na tabia za kupuuza kampeni za usajili huo uliohitaji namba za NIDA. Tukio la usajili lilianza Mei Mosi mwaka jana hadi ukomo wake Disemba 31 kabla ya kuongezwa kwa siku 20 kulikofanywa na Rais John Magufuli. Innocent Mashauri, MCL Digital.